Kichwa cha somo la leo, maisha ya kidhabihu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa kwanza.
Warumi sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa pili nasema: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya. Kichwa cha somo umeandikaje? Soma kwa nguvu. Maisha ya nini? Maisha ya kidhabihu. Tunaona maandiko yanaeleza, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Maana hiyo ndiyo nini? Ibada yenu yenye maana. Sasa kuishi kidhabihu na kujitoa kidhabihu, tunapoongelea dhabihu tunaongelea aina ya sadaka, aina ya sadaka, aina ya sadaka. Dhabihu ni ile sadaka iliyokuwa ikitolewa ya kuchinja wanyama, ilikuwa ni dhabihu ile. Sadaka nyingine ni sadaka hizi ambazo tunatoa ambazo hazihusishi kuchinja wanyama. Kwa hiyo dhabihu ni aina ya sadaka, lakini sio sadaka zote ni dhabihu, kwa sababu hii inahusisha sacrifice, kuchinja vitu. Sasa Mungu anapoiongelea kwa habari ya kujitoa kidhabihu, anaongelea zaidi ya sadaka hii ambayo imekuwa ni ya kawaida. Sasa tunapoongelea dhabihu ya miili yetu ambayo ndio ibada, inaonyesha kwa habari ya mtu anapoweza kujitoa mwili wake uumie, mwili wake uteseke kwa ajili ya maisha ya rohoni, kwa ajili ya maisha ya rohoni. Kwa lugha nyingine, maisha ya kidhabihu yanahusisha kuutesa mwili wako kwenye mambo mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha mambo ya rohoni yanayoendelea ndani yako ama ndani ya kanisa. Maisha ya kidhabihu inahusisha kuutesa mwili wako, kuutesa mwili wako. Unapoutesa mwili wako kwa ajili ya kufanikisha mambo kadha wa kadha, kwa ajili ya maisha yako ama kwa ajili ya mambo ya kanisa. Tunapoongea kwa habari ya maisha ya kidhabihu, mwamini anapaswa kuelewa kila jambo analotaka litokee kwenye maisha yake lazima ajitoe kidhabihu ili lile jambo liweze kutokea. Kutoa mwili wako uwe dhabihu, kudhabihu mwili wako kunahusisha na mtu mmoja kuumiza mwili wake kwa ratiba mbalimbali ili aweze kwenda kufanya mambo fulani ya kiroho yatokee ndani yake. Na ndio maana sadaka iliyotolewa ya mwili kama dhabihu, sadaka ya kwanza ni ya Yesu mwenyewe. Alijitoa kuwa sadaka Alitoa mwili wake kuwa sadaka ambayo ilikuwa ni ibada iliyo njema machoni pa Bwana. Yesu mwenyewe alijitoa kwa dhabihu. Sasa kila kitu lazima kiendane na sadaka unayoitoa katika mwili wako. Unataka nini? Ukubwa wa kitu lazima uendane na ukubwa wa sadaka yako. Sasa kwa nini alitolewa Yesu? Nataka leo nikupe tu uelewe kwa nini alitolewa Yesu. Kule mbinguni, ukiachana na wale unaowasikia kwenye Biblia, maserafi, makerubi, wenye uhai wanne, wazee 24 na malaika wengine. Mbinguni havipo viumbe hivyo tu. Kuna vitu vinaitwa heaven creatures. Heaven creatures. Hizi heaven creatures ni viumbe mbalimbali vinavyopatikana mbinguni ambavyo Mungu ameviumba kwa sababu mbalimbali zake. Ila sababu kibiblia hazijaelezwa kwa nini aliziumba hivyo heaven creatures, lakini ni viumbe mbalimbali ambavyo ameviumba. Vingine ni kwa ajili ya kumpa yeye utukufu, vingine ni kwa ajili ya matumizi yake yeye Mungu. Lakini kila kiumbe kinachoitwa heavenly creatures include, pamoja na malaika wote wale ni heavenly creatures, pamoja na viumbe vingine. Kama ukisoma unakuta kwenye kitabu cha Agano Jipya, kwenye kitabu cha Ufunuo, anaeleza namna ya muonekano wa viumbe mbalimbali mbinguni na tafsiri yake kwamba ana jicho moja, ana hivi vitu vile ambavyo havipo hapa duniani, havina sura ya binadamu kama sisi. Na ndio maana tunaposoma kwenye maandiko unaona huyu mtu mwenye jicho moja ataonekanaje? Kama amesema ana jicho moja, je, ana kichwa kama cha mwanadamu? Unakuta ni ngumu sana kupata picha halisi kwa sababu vipo viumbe vingi ambavyo havina sura ya wanadamu, isipokuwa wale wazee 24 na wenye uhai wanne wana sura ya wanadamu. Sawa sawa. Lakini kuna creatures, kuna heavenly creatures nyingine ambazo zina sura mbalimbali ambazo hazijaonekana, nyingine hazijatafsiriwa, chache zimeongelewa. Sawa sawa, chache zimeongelewa. Sasa katika zile heavenly creatures zilizopo mbinguni, Mungu ameviumba vyote, ameviumba zote hizo heavenly creatures kwa value, kwa thamani. Vina thamani. Hakuna kiumbe mbinguni ambacho hakina kazi, au hakuna kiumbe mbinguni ambacho hakina thamani. Vyote aliviumba kwa thamani. Lakini ilipofika wakati wa kutoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, ukubwa wa tukio ilibidi uambatane na ukubwa wa dhabihu. Kwa hiyo kulikuwa sio lazima Yesu awe sadaka. Ilikuwa sio lazima. Ilikuwa labda anaweza akachukuliwa heaven creatures labda 10, 20 zikaja zikatolewa sadaka kwa ajili ya ukombozi. Ingewezekana, lakini haikuwezekana. Haikuwezekana kwa sababu gani? Kwa sababu aina ya tukio, viumbe vya mbinguni vilikuwa havitoshi kuweza kulipa gharama ya ukombozi wa mwanadamu. Kumbuka, Yesu hakuwa upande wa vile viumbe. Yesu alikuwa upande wa Mungu kwenye throne, kwenye kiti cha enzi. Sawa sawa. Ambapo vile viumbe vyenyewe kazi yake ni kuabudu kwenye kiti cha enzi huku, pamoja na Yesu akiwa huku kwenye kiti cha enzi. Sasa kikao kimekaliwa. Wazo la Mungu ni kuukomboa ulimwengu. Ni nani atakayeenda kuukomboa ulimwengu? Ni nani?
Kwa thamani ya huyu mwanadamu, ni nani atakayetosheleza? Kwa sababu pasa aina ya dhabihu inayotolewa iendane na ukubwa wa tukio linaloenda kufanyika. Kwa hiyo Biblia inaeleza ya kwamba hakupatikana ambaye angeweza kutimiza kusudi la Mungu la ukombozi wa mwanadamu. Ikabidi Yesu, ambapo Biblia inasema kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu, ikabidi amtoe mwanae wa pekee. Yaani kwa lugha nyingine, sadaka ilibidi ziwaache kuangalia huku kwenye heavenly creatures, wageukie kwenye high table, kwenye meza, kwenye kiti cha enzi. Waseme hapa hakuna sadaka ya hawa viumbe wote wa mbinguni wanaoweza kutolewa wakamkomboe mwanadamu. Ni lazima tugeuke tuangalie hapa kwenye kiti cha enzi tufanyaje ili aweze kukombolewa mwanadamu. Ikabidi Yesu avue, aache kiti cha enzi pale, ajiondoe. Sawa sawa. Hapo sasa ni Mungu mwenyewe anaenda kutoa sadaka ya yeye mwenyewe kupitia mwanae. Mwanae akavaa mwili akaja afanyike kwa sadaka ya ukombozi. Kwa hiyo ilimpasa kiti cha enzi chenyewe ndio kitoe wa kwenda kufanyiwa sadaka, autoe mwili wake uwe dhabihu ya kuteketezwa kwa ajili ya ukombozi. Sasa yamkini na wewe ulikuwa una picha kwamba pale mbinguni walikuwa wachache, kwa hiyo Yesu ilibidi achukuliwe yeye. Mbinguni kuna viumbe vingi visivyohesabika na vyote vina thamani, lakini thamani ya mwanadamu ilikuwa kubwa mbele za Mungu mpaka akamtoa mwanae ili aje aukomboe ulimwengu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nini kilitokea? Dhabihu. Dhabihu ile ilikuwa ni picha ya maisha ya Mungu anayotaka wanadamu tuishi, kwamba maisha yetu lazima yawe ni maisha ya dhabihu. Dhabihu. Okay? Tunapoangalia mwaka mpya, wangapi mwaka mpya kuna mambo aliyapanga kwa ajili ya mwaka huu? Wale wanaoishi smart lazima mtakuwa mlipanga mambo ya mwaka huu, si ndio? Ulipanga mambo ya mwaka huu. Okay. Okay. Wewe unajua ni madogo ama ni makubwa, lakini kila ulichokipanga lazima kiendane na maisha yako ya kujidhabihu, ya kujigharimu. Na ndio maana nimetolea mfano wa Yesu kwamba ilimpasa mwanae mwenyewe atoke kwenye kiti cha enzi kwenda kulipa nini? Gharama. Kila mpango unaopanga kwenye maisha yako lazima ujue kulipa gharama. Kama una mpango wa kununua ndege, lazima gharama yake iwe ni ya ndege. Usije ukawa unatoa gharama ya bajaji, lakini kichwani kwako unataka Mungu akupe ndege. Pana changamoto. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Mipango mikubwa, gharama ndogo. Mipango mikubwa, gharama ndogo. Ukiangalia mipango aliyoandika kwenye notes zake ambazo anaziandika kwamba huu mwaka nitakuwa na hivi na hivi na hivi, akisoma zile notes zake alizoziandika kwa ajili ya mwaka huu, unauliza mbona ni kubwa sana kuliko vile umerelax. Yaani mipango mikubwa, lakini unakuja kwenye ibada kama muumini wa kawaida, na wakati ukiichungulia mipango yako sio ya kawaida. Kila mpango uliopanga lazima uendane na gharama. Lazima utoe mwili wako uwe dhabihu, ujidhabihu.
Uishi maisha ya dhabihu ili kuna mambo yatokee kwenye maisha yako. Kama unataka mambo makubwa, dhabihu lazima iwe kubwa, gharama lazima iwe kubwa. Unataka mambo makubwa na hauna ratiba zako binafsi za kuja hapa kanisani na kuomba wewe kama wewe. Tukikuona hapa tunajua leo kuna ibada. Unaishi maisha ya kidhabihu. Anasema itoeni miili yenu. Huo mwili wako umeutoa uwe dhabihu mbele za Bwana kwa ajili ya kukamilisha mambo yako na kwa ajili ya kukamilisha mambo ya ufalme. Mwili wako umeutoa kwa kiasi gani? Kuna mwingine hata ukimpa uongozi wa seli anakimbia. Hataki kutoa mwili wake uwe dhabihu kwa ajili ya Bwana. Ila ukirudi ukiangalia mipango yake ya mwaka huu utachanganyikiwa, ambayo yote yeye mwenyewe hawezi, anamhitaji Bwana. Lakini yeye je, anajitoa kidhabihu? Iangalie mipango yako, angalia ndoto zako, angalia shauku zako. Alafu angalia, je, maisha yako yana reflect ama yanaonyesha kujitoa kidhabihu ili uweze kubeba zile baraka. Itoeni miili yenu. Biblia inasema itoeni miili yenu. Nini maana yake? Lazima uusumbue mwili wako kutembea kwenye ratiba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nawahudumia watu wa aina mbili. Aina ya kwanza, nahudumia watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ni wale watu ambao wana changamoto kubwa na hawalali. Aina ya pili ni wale ambao wana changamoto kubwa wanataka mchungaji usilale. Hizi ndio aina mbili za watu naohudumia. Aina ya kwanza ni watu wana changamoto kubwa lakini hawalali. Aina ya pili ni wale watu wenye changamoto kubwa alafu wanataka mchungaji asilale. Yaani wewe mchungaji unaomba. Unaomba. Ila yeye anakuja, yaani baba mimi nikianza tu kuomba napata uchovu. Nani aliyekuambia anaombaga kwa mteremko? Lazima umpige adui aliyo jirani yako. Sasa ategemeana. Unajua kuna watu wanajipenda. Sawa sawa. Lakini Yesu akasema ukitaka kumfuata lazima ujifanye nini? Ujikane. Kuna mambo ukitaka kuyafikia lazima ufanye nini? Ujikane. Ndio utafikia. Unataka kumiliki nini? Lazima ujikane ndio ufikie. Maisha ya kujigharimu. Sacrificial life. Unajitesa mwili wako ili ya kuhakikisha vitu vinatokea. Na ni kanuni. Unajua nilishawahi fundisha dhana ya mfungo, mnakumbuka? Nikasema dhana ya mfungo ya kwanza ni separation, ni kujitenga. Sawa sawa? Tumejitenga. Na dhana ya pili ya mfungo ni sacrifice, kwamba unautiisha mwili wako, unausurubisha mwili wako. Kwa hiyo ukija mwingine anakuja sema, mchungaji mimi nashindwa kufunga, nikifunga kiu inanikamata na kunywa maji. Nani anayefungaga haoni kiu? Nani anayefunga haoni kiu? Baba mimi nikifunga njaa, yani ikifika saa 6 njaa, njaa, naamua kula. Nani anayefunga siona njaa? Lakini kipindi hicho unajitoa kidhabihu, unautesa mwili wako kwa ajili ya mambo unayotaka yatokee. Na ndio maana hata Yesu akasema mambo mengine hayatatokea pasipo kufunga na kuomba. Lazima utese mwili wako kuruhusu mambo makubwa yatokee. Usiwe fundi wa kupanga mipango mikubwa, kuwa fundi wa kujitoa kidhabihu pia.
Haleluya.
Amen.
Usio unataka mambo yasiyo ya kawaida halafu wewe unaishi kawaida. Ukitaka mambo yasiyo ya kawaida yatokee kwenye maisha yako, ishi maisha yasiyo ya kawaida pia. Haleluya.
Amen.
Tukuone una mikesha yako binafsi ambayo hulali, unaomba, unautafuta uso wa Bwana. Sikia nikwambie, kati ya kitu ambacho huwa nikihubiri huwa najua kabisa hata amina inatoka kwa ajili ya watu kukomaa kiroho, lakini otherwise hata amina zinaweza zisitoke, na wala hata makofi, labda niyaombe mwenyewe. Piga makofi. Umeona eh? Na mimi labda niyaombe, halafu hata makofi yenyewe vinapigwa vile vidole vya mwishoni huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwambia huyu mtu autese mwili wake. Watu wengi wanajipenda, wanajipenda wao. Anajisikia furaha ukisema nafunga leo kwa ajili yako. Yaani akisema nafunga leo kwa ajili yako, sababu baba unafunga kwa ajili yangu, nikuletee chai eh? Yaani anataka bora awe anakupa chai, maji, nitakuletea chai wakati wa kufungulia, lakini ukimwambia funga na wewe unataka uniletee chai wakati wa kufungulia, kwa wewe ule mchana, mimi niletee jioni wakati wa kufungulia kwa ajili ya issue yako. Kwa nini usifunge? Unakuta yeye anajipenda yeye. Hello. Maisha ya rohoni, maandiko yanaposema hupatikana kwa nguvu, ila wenye nguvu ndio wanaoteka. Ni watu ambao wanaweza KUJITOA KIDHABIHU. Nini maana ya KUJITOA KIDHABIHU? Kujikana. Nini maana ya kujikana? Kutofuata mwili unachotaka, kuusurubisha mwili kuyatimiza makusudi ya Mungu. Ndio maana Paulo akasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Paulo anaeleza kwa habari ya kwamba tumebeba miili ya dhambi kiasi kwamba pasipo KUJITOA KIDHABIHU huwezi kutimiza la kusudi la Mungu. Akasema Paulo anasema kwenye Warumi ya kwamba lile nilitakalo kulifanya silifanyi, lile nalolichukia ndio ninalolifanya. Nini maana yake? Anasema ni ile dhambi iliyo ndani yangu, kwamba kuna kitu ambacho mwili unataka, lakini ili uishi maisha ya kidhabihu lazima upambane kuhakikisha kwamba lile unalotaka kulifanya ulifanye. Kumbuka, unalotaka kulifanya mwili hautaki kufanya. Kwa hiyo inahitaji KUJITOA KIDHABIHU kuweza kuomba usiku. Usije ukasema mimi usiku, yani baba mimi usiku nakamatwa na usingizi. Hakuna anayeamkaga kuomba wakati hana usingizi. Lakini lazima ujitoe kidhabihu kuhakikisha kwamba usingizi unauweka pale, kwa gharama zote unauweka pale, unapambana. Unajua haya mambo asipohubiriwa ni rahisi sana mtu kuona anayepambana ni yeye tu, anadhani labda wengine wakiamka wanateleza. Si kweli. Sio kweli. Lazima KUJITOA KIDHABIHU kuhakikisha mambo yanaenda. Unataka nguvu za Mungu ziko kwenye grades mbalimbali. Usidhani ya kwamba zinakuja tu. Unajua kuna watu wanasemaga mimi nasubiria neema. Unajua neema naifananisha na mtu ambaye, sawa, nikupe picha ya neema. Neema inasema ni uwezeshaji usio stahili. Nikupe picha ya mtu ambaye anaisubiria neema. Ni yule mtu ambaye ametembea barabarani ameokota hela. Kesho siku anaamka asubuhi anaenda kuokota hela, anazunguka mtaani. Umeelewa? Kama siku hiyo umeokota hela, huwezi kuwa unazunguka barabarani unafanya nini? Natafuta hela ya kuokota.
Unaonekana kichaa, eh? Sasa mtu wa namna hiyo ndio haeleweki. Kama mtu amekaa hajitoi kidhabihu, anaisubiria neema. Neema unapewa lakini haustahili. Lakini vipo ambavyo unatakiwa ustahili, ambavyo vinakuja kwa kustahili, kwa kujistahilisha wewe kutimiza yanayotakiwa kwa Mungu. Lazima ujitoe kidhabihu kuweza kusoma neno. La sivyo Biblia utakuwa unaifungulia hapa kanisani. Inahitaji kujitoa kidhabihu, kuzima simu zako zote, kuziweka pembeni, kuanza kusoma neno. Inahitaji mtu ajitoe kidhabihu. Kwa sababu hakuna asiyetamani kuona taarifa, si kuangalia si vitu gani kwenye hizo simu, lakini lazima ujue kujitoa kidhabihu. Ujitoe mwili wako uwe sadaka. Uweka unachokitamani mwili kiweke pale, hata kama mwili unatamani. Ng'ang'ana ufanye roho inataka nini. Usipoweza kuamka kupambana zile dakika chache zile ambazo mwili unakuwa umechukua control, kwa sababu unapoamka mara nyingi mwili ndio una take control, unakuwa ume take control. Umefanyaje? Umechukua mamlaka, umechukua nafasi, sawa sawa, una control. Kipindi mwili una control, kuingia rohoni kunahitaji mtu mmoja ajigharimu kupambana na nini? Na usingizi. Wapendwa, kila mtu anahitaji kulala. Tumeumbwa hivyo. Kila mtu anahitaji kufanya nini? Kulala. Tumeumbwa. Hiyo inaitwa human nature. Nature mwanadamu anafanya kazi, baadaye anaenda kufanya nini? Kulala. Sawa. Mwili huu namna ya kulala kwake, sawa? Yaani ni nature. Ni nature. Ni nature. Unajua ukienda nchi kama Marekani, ukifika kule, huku ni mchana, kule ni usiku. Sasa mwili huu ukifika kule, ikifika tu saa 3 ya huku, kule kama ni saa 5 si saa 6 mchana, unasinzia mahali popote unaweza kulala namna hii. Inakusumbua hiyo kitu kwa karibia wiki 2-3 au wiki moja, yategemeana. Baada ya muda mwili una adapt. Unaondoa historia ya huku, unachukua historia ya kule, unaanza kulala mchana na usiku kama wenzako. Sawa sawa. Ukija huku tena hivyo hivyo, ikifika mida fulani melala. Sijuzi tu hapa mimi familia yangu imefika, ikifika mida fulani hivi, si ya saa ngapi ngapi, mchana mchana hivi, kule si ndio usiku, wote wamelala. Mama na watoto wote vitandani. Hoi. Ukiwaacha watembea wanajigonga gonga tu. Lakini ni kwa sababu ikawasumbua. Ndio maana hata zile siku chache, zile siku 3 nikamwambia nyinyi hata mkienda shule nyinyi mnaenda kulala tu. Pambana nao, pambana nao mpaka wamekaa sawa. Sasa hizi akili zimerudi, wanaenda shuleni kama kawaida. Sasa hii ni nature, ni nature. Huwezi shindana nayo. Siwezi shindana nayo kusema kwamba mimi saizi naamua silali. Si kweli. Ukiamua kutokulala ni lazima kuwe kuna kujitoa kidhabihu. Maana yake nini? Utang'ang'ana kupigana na kitu kinaitwa nature. Ukiamka, unajua saa 9 ni muda ambao mwili bado uko kwenye ratiba ya kulala, si ndio? Ili uamke kuomba lazima mtu ajitoe kidhabihu. Usipojitoa kidhabihu ama somo hili lisipokuingia, maana yake ni nini? Ikifika saa 9 utaamka, bana mimi bana na usingizi, utalala. Nani aliyekuambia ikifika saa 9 hana usingizi?
Nani? Lazima kujitoa kidhabihu. Angalia mipango yako uliyoiandika. Mwaka huu usipite, nataka kununua trekta litakalokuwa sasa, nataka kununua basi litakalokuwa linatoka Dar es Salaam linaenda Rombo, ama linatoka linaenda sijui Mtwara, alafu kuna basi jingine nitalinunua liwe linaenda Katavi linarudi, yanapishana tu njiani hivi. Yanapishana hivi. Unadhania huwa yanapishanaga hivi? La sivyo kila mmoja angekuwa na basi. Yote yanawezekana kwake yeye, lakini lazima uitoe mwili wako sawa sawa na yale maono ulionayo.
Amen.
Maono makubwa, gharama kubwa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Kama Mungu angekuwa anakuja kumkomboa mtu mmoja tu, si ajabu asingetoka Yesu kwenye kiti cha enzi. Kwa nini umsumbue Yesu kwa kwenda kumkomboa mtu mmoja? Angechukuliwa tu heaven creatures moja ama malaika mmoja. Malaika mmoja angeweza kuja kukomboa hata watu watatu. Sasa unauliza watashuka malaika wapi kukomboa ulimwengu? Na thamani yao ikoje? Kwa kama maono makubwa, gharama kubwa. Maono madogo, gharama ndogo. Haleluya.
Amen.
Jifunze kulipa gharama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiwaambia hapa sasa hivi tunaomba masaa 4. Tutaondoka saa 5. Sawa sawa. Nataka leo tufanye hivyo. Masaa 4 tunaondoka saa 5. Mmoja alikuwa anaandika ametoa macho namna hii. Basi yaishi. Kamka. Masaa mangapi? Ametoa macho namna hii. Kaniangalia. Mchungaji anataka kuelekea wapi? Alianza vizuri, anataka kumalizia wapi? Nini maana yake? Hivi nakuuliza, anayeomba masaa 4, mnavyosikiaga watu wanaomba masaa 4, unadhani ya kwamba huwa miili yao inapenda kuomba masaa 4? Unadhani miili yao wanaomba masaa 4 haitaki kuangalia TV? Unadhani hiyo miili yao hawataki kusogelea simu zao waangalie vitu kwenye mitandao? Kwa nini wanaomba masaa 4? Kwa sababu analipa nini? Gharama. Lazima ulipe gharama. Maisha kujidhabihu lazima ulipe gharama. Kuna nyakati mwili unachoka, lakini lazima upambane. Jana ni Jumatatu ile nadhani, si juma ngapi, ratiba zimekamata usiku kucha, zimekamata ratiba usiku kucha. Muda tunaangalia na mke wangu pa muda wa kuondoka kwenda semina wapi? Mbutu. Inabidi nianze kuondoka. Ikabidi kila dakika ananiuliza, I say upo? Maana anajua mtu anaweza kaa anaendesha amesinzia. Umefika wapi? Umefika wapi? Amefuatilia mpaka anapoingia wapi? Mbutu. Na kufika Mbutu semina imepigwa, baada hapo narudi ratiba nyingine zikaunga. Ukikaa ukiangalia unaweza kusema huyu hana usingizi. Mimi ni human being kama wewe. Naishi kwenye ratiba kama za kwako. Naishi kwenye ratiba kama za kwako. Lakini lazima kuwa kuna kujitoa kidhabihu, kufanya mambo ya Mungu yaende, kufanya mambo yako yaende. Lazima kujitoa kidhabihu. Ukikaa na Wakristo ambao hawajitoi kidhabihu, unakuwa na Wakristo waliopoteza mwelekeo na walalamishi kweli, kwa sababu hamna mambo yanatokea bila kujitoa kidhabihu. Unakuta mtu ana maono makubwa, akikusomea maono ukiangalia na vile anavyokuja kanisani, unajiuliza huyu labda anamwandikia haya maono mtu mwingine, lakini kwa spidi yanatokeaje?
Maono makubwa, hata mifungo ile ya mwanzo wa mwezi hafungi, mifungo yake binafsi hafungi, kuomba haombi, ila amekazana kusema hivi, huyu Jehova muumba mbingu na nchi atafanya. Alafu anaenda kulala. Akiamka tena anasema namwamini Mungu wangu. Shasikiaga watu wanakiongeaga hivi, huyu Mungu huyu Mungu wa Nazareti namwamini. Alafu sikia, hakunaga Mungu wa Nazareti asiyetaka utoe gharama. Ye mwenyewe alilipa gharama. Anatufundisha sacrificial life, maisha ya kujidhabihu.
Amen.
Una mambo makubwa tukuone ukifunga sana, ukiomba sana, tukuone kanisani ukizunguka sana, tukuone kila tukija huko hapa tu.
Amen. Amen.
Tukiona ukija huko hapa, ukirudi umesoma neno, kulala kwako unalala, unapumzisha mwili kidogo, sio unalala, unapumzisha mwili kidogo, unaamka tena unaendelea.
kidogo
Kwa sababu gani? Kuna mahali, kuna kitu nataka kikusogelee, unakivuta kije kwenye mifumo yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kukileta kitu kwenye mifumo sio kitu kidogo. Kanisa lazima lielewe. Naweza nikaja nikamwambia Roho Bwana ananiambia wewe ni milionea. Amen. Wewe ni milionea. Amen. Kutoka kwenye nilichokiongea mpaka kuwa kwenye milionea kunahitaji kujitoa kwako kidhabihu. Tukuone maisha yako ya kiroho kama ni mtu ambaye anataka kusogelea umilionea. Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Unakuta mtu anapitia changamoto ya ndoa. Hiyo changamoto ni kiboko. Lakini akija kukuambia, alafu analalamika ni baba, yani nilijicha na matatizo yote hayo, unajua toka asubuhi sijala. Unauliza sasa unakula, unataka kula tena? Na changamoto zote zinalalamika tena hujala. Mimi nilijua unasema utakuwa kwenye mfungo. Hujala tena? Mbona ilibidi sasa umefunga? Mmoja akaja ofisini amesema, nimeongea naye nikamwambia mnaomba ule vitumbua hivi. Kula vitumbua mama, kula. Akachukua vitumbua pale akala akala akala. Umeshiba? Mpe na nini? Maji. Ale kwanza. Umenielewa? Ale. Unamuuliza huyu mtu akitoka hapa anaenda tena kulia na chakula. Kwa mapito anayopitia hana hata ratiba ya kufunga. Yeye unapitia mapito kibao, hujawahi funga. Inakuwaje? Usiwe kwenye kundi la wanaamka asubuhi wanaenda kuokota hela, kutafuta hela barabarani. Ndio wale ambao hawana ratiba. Ukimwita akupe ratiba, ni za uongo mtupu. Mwingine anakuja hapo ofisini, afu kuna watu wengine sio. Anakuja kwenye meza yangu ananidanganya. Unajua sio mambo yote unayodanganya naruhusiwa kukuambia unadanganya. Mengine Roho Bwana anasema mwache, mwache, mwache. Hata anaweza asirudi tena. Lakini anakaa anadanganya. Mwingine anapanda hadi madhabahuni hapa anatoa ushuhuda mwanzo hadi mwisho, ushuhuda mwongo. Mpaka anajiuliza Mungu, huyu ni mwambie mwongo. Mungu anasema acha, acha, ni mchanga huyo. Akikua atakuja kwa toba. Mwache, mwache. Na basi sawa, madhabahu ni ya kwako. Mimi madhabahu si ya kwangu, ni ya Mungu. Akimwambia nikae kimya, nakaa kimya. Lakini najiuliza huyu mtu amepataje ujasiri mpaka kuja kudanganya, anatoa ushuhuda wa uongo. Muda anaomba tena muda wa kuona nawe ofisini. Anakuja ofisini, anaendelea tena kuongea uongo.
Ni mwongo. Unakaa kimya. Mpaka muda mwingine anambia Mungu, huyu sasa, Mungu tuongee. Akiondoka hapa si ataona kama ameweza kudanganya? Njia za Mungu azifanye nini? Hazichunguziki, unaisha kukaa kimya. Lakini unakaa kimya. Mtu mwingine anakuja akwambia, baba, hali ilivyopitia nikaingia nikaomba masaa haya. Kimwangalia mtu mwenye masaa matatu huyu. Sasa siku moja nikasema hivi, nikamwambia Mungu, mwacha arudi tena. Mwacha arudi tena. Nilichopanga akirudi akisema aliomba masaa matatu, naambia sawa, naomba tuyarudie, tuanze sasa masaa. Tuone. Na mimi naambia, kaa pale omba. Sio masaa matatu, nataka uombe saa hili moja non stop. Alafu tuone masaa matatu unayoongeaga. Unajua masaa matatu kwenye maombi wewe? Unayajua? 1 hour, saa la pili, saa la tatu. Sisemi ni kitu cha ajabu. Na kuangalia na wewe. Ni kama mtoto mdogo amekuja namna hii, aambia mimi nimetembea kutoka posta mpaka hapa. Unauliza, he? Nini maana yake? Kanisa sasa hivi naona kama vile halina ratiba za watu kuwa na ratiba zao binafsi za kumtafuta Bwana. Lakini tukija ofisini tukikaa, unaona mtu huyu ana changamoto kubwa. Nini maana yake? Kesi zinazowakilishwa na uwiano wa watu kujitoa kidhabihu haufanani. Nimesemaje? Nini maana yake? Kesi zitaondoka ama zitaendelea kuwepo? Alafu mtu hajitoi kidhabihu, akiondoka anasema mimi mchungaji hana upako. Wewe matatizo yako. Unataka ajitoe mchungaji kidhabihu? Yaani wewe ukalale masaa yote, mchungaji awe anaenda kukaa polini. Mimi nikienda kukaa polini kwa ajili yako, wewe huku nyumbani at least basi uendelee na mambo yako mengine ya kuomba. Sio mwingine anakaa polini kuombea, wewe unakoroma huku. Shalom. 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 Kwa nini watu wanapenda kusema njoo uombewe? Kwa nini watu wanapenda kuombewa? Wao wamekaa tu muda wote kwenye redio, anasikiliza mlipuko, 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 mlipuko. Na kwa sababu generation inajua ni watu ambao tuko kwenye generation ya watu ambao hawataki kulipa gharama, hawataki kujitoa kidhabihu. Kutakuwa na mlipuko, mlipuko wa uponyaji, mponyaji kutoka yani anaondoka leo, kuna mlipuko wapi? Huko Tabata. Huyo yeye anajua gharama yake, yani yeye gharama alionao ni nauli tu, ndio gharama alionayo. Akikaa tena anasubiria tena jioni, leo kuna mlipuko wapi? Kiluvya, twende. Yeye yani anataka na akifika pale mchungaji nikiwa nahubiri hivi anaona anatupotezea muda, ufike ule muda wa kuwekewa mikono na kufanya nini? Na wengine wanapenda sehemu ambayo ukifika unatabiriwa, ninaona kitu fulani, ndio baba, anapenda hivi. Kwa akija siku moja hajatabiriwa, sasa ka wiki nzima, mwezi mzima hamna kutabiriwa, anatafuta sehemu nyingine afanye nini? Mbona utabiri unatolewa muda wote? Hata saizi mimi ni utabiri huu kwamba ishi maisha ya kidhabihu. Ni neno la kinabii. Ni neno la kinabii. Unabii ni nini? Ni sauti ya Mungu inaenda kwa watu wake. Hii ni sauti ya Mungu inakuja kwako. Ishi maisha ya kinabii. Nini maana yake? Zipo baraka utazipata very soon ukilisikia hili neno la kinabii.
Unataka unabii wa nini? Yaani mpaka nije nikwambie kwamba umevaa nguo ya ndani ya rangi fulani ndio ujue Mungu yupo. Kwa Mungu mpaka aje aseme kitu ulichokivaa ndani ndio uamini Mungu yupo. Huwezi kujua kwamba Mungu yupo kupitia neno lake. Yeye mwenyewe ni neno, alitoka kwa Mungu na huyo neno ndio Mungu. Vyote havikufanyika pasipo yeye. Ndani yake ndio kuna uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani na giza hakuliweza. Unataka umjue Mungu yupi? Mpaka uje uambie kwamba eti umevaa kitu fulani ndio uone Mungu yupo? Kama hukuweza kumwamini Mungu kupitia neno lake, hata utolewe unabii juu ya maisha yako, bado huo unabii hauwezi kushinda neno. Unabii wa kwanza kwamba Mungu yupo ni neno lake. Sasa watu wengine wanataka mpaka watolewe unabii wa namna hiyo ndio atiwe nguvu kwamba ndani yake yupo Mungu. Kwa kweli hapa pana Mungu. Hapa pana Mungu. Mchungaji mpaka kajua rangi ya nguo niliyovaa ndani. Stoki hapa. Hapa sifanye nini? Utoto. Mwambie jirani yako ni utoto huu. Mtu wa namna hiyo anaenda, sikia nikwambie, hata wewe ukienda kanisa hawakagui hata daftari unalo la notes, hawakagui kama una Biblia, ujue hapo unapotezewa muda. Ujue hapo unapotezewa nini? Unataka ufanyiwe uwe muda wote tegemezi. Tegemezi. Kila kitu tegemezi. Lazima uwe mnamtegemea mtumishi kwenye kitu ambacho kimekushinda, lakini vidogo vidogo lazima uwe unavifanya nini? Unavimaliza mwenyewe. Na moja ya vitu ambavyo vitakusababishia wewe uweze kumaliza ni kuzalisha nguvu ya Mungu ndani yako. Na ili nguvu ya Mungu izaliwe ndani yako, lazima ufundishwe namna ya kujitoa kidhabihu. Ili nguvu ya Mungu izaliwe ndani yako. Baada hapo hutakuwa tegemezi tena. Hautakuwa tegemezi tena. Lazima kuwe kuna source of power ndani yako, kuwe kuna chanzo cha nguvu ndani yako. Na ili nguvu izaliwe ndani yako, lazima kuwe kuna engagement, lazima kuwe kuna gia inaitwa kujitoa kidhabihu. Lazima uweze kujitoa kidhabihu. Haleluya. Na ndio maana mtu yote askari anajua, askari kuna ile miezi ya mwanzo ile, sawa, inakutoa ubinadamu. Ile ndio wanagawanyikaga pale, watu wanagawanyikaga pale. Kuna wengine wanaenda wanatamani nguo za makombati lakini hawataki mateke. Akiona mtu amevaa combat la jeshi namna hiyo analitamani kweli kweli, lakini hataki kichula. Kuna mimi sitaki. Ila unataka combat. Kuna combat inayopatikana bila kichula. Yeah. Kila combat ina gharama yake. Na ndio maana huko barabarani ukikuta unazogazaga kofi sijui nini na nini, msiwalaumu. Kuna namna. Wewe umekaa kizembe wewe. Gharama lazima ilipe, kwa sababu mimi nilipita shule ya kijeshi. Sio jeshini kabisa, ni shule tu ya jeshi. Tumefika pale tumebeba matranka, tunajua tunaenda shuleni. Ile ukifika pale tunapanga panga foleni hapa, panga foleni hapa. Mimi nikajua ndio tunaenda kuelekezwa kwa kuwekwa matranka, kwamba chuchuma, kichula na tranka lako. Jamani, hivi tumekuja shule, tumekuja kufanya nini hapa? Tulivyoingia tu bwenini hivi, hatujuani, kila mmoja ametoka kwenye shule yake, lakini wote tukaongea lugha moja. Mwenzangu nasikiaje? Mimi hapa hapana. Mimi hapa hapa. Kesho haishi, nishaondoka. Hata tunatokaje? Tunatokaje huko? Mimi bwana, mimi wataniua tu, lakini watanikuta niko nje. Kwanza asubuhi tumeamshwa, ni tumelukishwa. Kuna makosa mengine ni ya kutengenezwa tu, imradi tu akutoe fuse ya kichwani kwako. Wa lazima wakuzibua kutoa upepo.
Tukaambia haya hapo, panga foleni hapo. Tulirukishwa kichula, tulirukishwa kichula. Alafu kuna kitu inaitwa mwendo wa bata. Ule ndio mbaya, bora kichula. Unaenda hivi. Ule tulipoenda hivi, tumeenda, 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 tumeenda. Hapa akasema simameni, potea. Hakuna anayesimama, hakuna anayepotea. Kumbe hapo ujue kichwani unataka kuondoka, lakini miguu haina mawasiliano. Hapo yani hapo tumaini likaisha kwamba hii shule mimi siiwezi. Alafu tukafika kule chooni tukakuta tayari tumeshasaidiwa kufungiwa kamba. Kwa hiyo ukitaka kujisaidia unashuka na kamba mpaka kwenye usawa unaotaka ujisaidia, unashikilia vizuri. Ndio shughuli zinaendelea. Yaani mpaka unatoka. Yaani unatoka, mwingine anatambaa, mwingine anafanya hivi, anafanya hivi. Hasa mimi kichwani kwangu nikajua ni sisi ni wagonjwa, kwa hiyo tutaachwa labda wiki mbili. Ule ni ugonjwa wako binafsi. Baada hapo naambia haya, twende mstarini. Sasa wale wajanja wajanja sasa wakawa wanajidai wanazimia. Ukijidai kuzimia namna hii, jamaa anafika na mwiba tu anakuchoma. Chwa, ukinyanyuka, ambaye simama. Panga mstari hapa. Sasa umejidai umezimia. Unajuaje utachomwa na mwiba na hujazimia? Si lazima utaruka. Mimi na ujanja wangu wote ule sasa nafanyaje? Alafu sasa akawa anasema hai hai twende, hai, najaribu naenda sawa sawa, lakini nakuta kulikuwa kuna kundi la makapi. Kundi la makapi, pa unaondoka kwa kofi, kundi la makapi kwamba umewachanganya wenzio na wakasema wanaenda. Alafu nakuta baadaye unaenda vizuri, alafu baadaye unashangaa, mbona niko peke yangu? Sasa nitafanyaje niwarudie wenzangu na jamaa anakuja? Hali inakuwa ngumu, ngumu mpaka unakuja kundi la makapi. Jioni yake nusu ya shule wamebeba matranka wanarudi nyumbani. Mimi nikaenda nyumbani kidogo, sikuwe kwenye ile kundi, nikajitetea. Nikasema shule ile mbaya, mbaya sana. Akasema hakuna cha ubaya, kuna wenzio kule, rudi. Lakini hivyo rudi kule nikakutana, ila wangesema kwamba wananipa wanajeshi, ningekuwa na ile mwanajeshi, yani ule wa kutunikiwa, ule ambao hauna gharama ule, wote tungekuwa na jeshi hapa. Eti ungekataa zile kombati zao? Nikaona kuna jamaa wanatokea kwenye mtaro huku wameloa tope, wameanzia kuna mtaro unapita hadi unakatiza barabarani hivi, alafu ndio wanapita mle. Nikasema what? Mimi nikizibwa tu pua nachanganyikiwa, ndio nipite humo. Ndio nikasema sasa huko mimi mkataba na huo umefanya nini? Umeisha. Siwezi kuwa mwanajeshi. Kwa sababu gani? Siwezi kulipa gharama. Kwa kila unayemuona mwanajeshi leo amelipa nini? Amejitoa kidhabihu kweli kweli, ndio akawa mwanajeshi. Kwa kama wewe ni mwanajeshi wa Mungu katika taifa la Bwana, huwezi kimbia kujitoa kidhabihu. Huwezi lala muda unaotaka. Mwili, kwani mwili hata saizi nikiwacha kimya kidogo hapa, si mnasinzia? Dakika moja si umelala eh? Hivi naomba nikwambie, unadhani wote mnaoniangalia hamna usingizi? Kuna wengine wananiangalia, yani wanapambana kabisa, yani anakaa hivi. Unaweza kudhania na mguu, kumbe huu mguu unasaidia kuzuia jicho lisifanye nini? Unaelewa? Imradi afanye nini? Asilale, asikie, na mpaka mwisho anafanya nini? Anasikia. Ndio kujitoa kidhabihu. Lazima ujitoe kidhabihu. Kwenye mambo ya rohoni hufanyi unachotaka. Unafanya unachotakiwa kukifanya. Uwe unataka ama hautaki, lazima ufanye ili ujitoe kidhabihu. There is no way. Kwa ukiona mtu anaomba sana masaa matatu manne, usidhanie anapenda. Anapambana afanye anachotakiwa kukifanya, apate anachokitaka.
Shalom washindi. Mwambie jirani yako yanakuelea. Hivi nyinyi mnaosemaga mwaka huu haupiti mpaka mniolewe ama mpaka nioe, huwa mnatumia gia gani mpaka sasa mwaka usipite? Mwaka usipite unalala hadi asubuhi. Sikia, ni lazima tutengeneze generation ya watu ambao wanamtafuta Mungu. Kisoma Biblia inasema hiki ndicho kizazi cha wakutafutao Mungu, Mungu wa Yakobo. Ni kizazi kinachoamua kujitoa kidhabihu, kinachoweza kupambana. Mwambie jirani yako, jifunze kupambana.
Jifunze kupambana.
Mwambie unataka mambo makubwa?
Nataka mambo makubwa.
Jifunze kupambana.
Jifunze kupambana.
Unataka utajiri?
Unataka utajiri?
Jifunze kupambana.
Jifunze kupambana.
Mimi baba sijui kuomba. Hujui kuomba? Unadhani sisi tulizaliwa nde tunaanza baba katika jina la Yesu Kristo rika kaka kaka. Unadhani tulianzaga hivyo? Kuna nyakati ambazo unatakiwa ujifunze. Unajitoa kidhabihu ujifunze. Hakuna ambaye amezaliwa anajua kila kitu, lakini lazima upambane ujue kuomba. Usiseme hujui kuomba. Jibu la kusema sijui kuomba ni jibu la kizembe. Mwambie mwenzako, jibu la kusema hujui kuomba
Jibu la kusema hujui kuomba
ni jibu la kizembe, kwamba ni mtu usiyejishughulisha.
ni jibu la kizembe, kwamba ni mtu usiyejishughulisha.
Halo? Halo?
Amen.
Mwambie jirani yako, utoe mwili wako kuanzia leo uwe dhabihu, ndio sadaka njema yenye kumpendeza Mungu.
Utoe mwili wako kuanzia leo uwe dhabihu, ndiyo sadaka njema yenye kumpendeza Mungu.
Na kuhakikishia kuna watu wengine mpaka kufika hapa wamepambana sana. Sio wote wanakuja kanisani hivi hivi, vita ni nyingi. Yaani mpaka anaingia mlangoni amepambana sana. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja kanisani alafu ukapata kauzito tu nyumbani ukalala, ujue umefeli tayari. Watu wanapambana sana mpaka kufika kanisani.
Amen.
Vita ni nyingi sana. Tuko katika ulimwengu wa giza ambao unapiga kelele sana, na nuru zetu zikiwa nyepesi ambazo haziwezi kufikisha mwanga mbali, vita inakuwa kubwa zaidi. Kwa mapambano lazima yawepo kuhakikisha penye giza panakuwa na nuru. Kwa lazima ujifunze kujitoa kidhabihu. Unaweza ukajikuta mtu hafanyi kazi ya Mungu yoyote. Kazi ya Mungu huifanyi. Wewe ni kiongozi wa seli, kiongozi wa idara. Unaacha tu mambo yaende tu yanavyoenda. Idara yako haina maelezo yoyote na iko mikononi mwako, my friend. Hey, ni kesi kubwa kwa Mungu. Hakisha halifila Mungu kwako, unajitoa kidhabihu.
Amen.
Piga simu watu, pigia simu watu, ikiwezekana wafuate watu hadi nyumbani kwao. Hakikisha unafanya kitu ambacho Mungu akiangalia anaona umejitoa kidhabihu. Na kesi kubwa zaidi ni kujishughulisha na mambo yako kwa ukubwa kwa Mungu ukashindwa kujitoa kidhabihu. Ni kesi. Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Nataka muulize jirani yako, wewe umejitoa kidhabihu kwa kitu gani mwaka huu mpaka leo mwezi wa pili kwenye kanisa? Muulize, mwambie akwambie. Mwambie, nishirikishe mafanikio yako. Kwenye ufalme umefanya vitu vingapi? Mwambie akusimulie. Twende, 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 twende. Mwambie nishirikishe. Nishirikishe. Mwambie umefanya mambo gani kwenye ufalme mwaka huu. Kama una, yani kuwa mkweli sasa bwana, mimi hamna chochote zaidi ya kujisukia nywele zangu hizi, hamna. Sema, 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 sema umefanya kitu gani? Kuna watu waongo. Mwenyewe unajua tu hapa kanisani hawafanyi chochote lakini amekazana. Sijui anaongea nini. Sijui nimpe mic. Kuna watu wengine mnanishawishi hadi niwape mic. Mimi najua kabisa wewe ni mhudhuriaji tu kanisani. Ila muda wote umekazwa. Kama kuna mtu namuelewesha kitu hivi. Huyo. Muulize tena. Mtu mmoja atamani, fadhali hicho kipengele kimeisha. Nakurudisha tena.
Muulize tena, wewe umejitoa kidhabihu ipi kwenye nafasi ya Bwana hapa kanisani? Mmoja amedua tukakaa. Sasa huna haja ya kudua. Wewe sema tu kwa kweli mimi sijawahi kujitoa kidhabihu hapa kanisani. Nyosha mkono. Nataka nikupe kazi. Nikupe kazi tu ya moja kwa moja. Yaani hiyo ni kazi. Safi sana. Unaweza kwa kweli mimi sijawahi kujitoa kidhabihu. Nyosha mkono namna hii. Nyosha mkono namna hii nikupe kazi. Nyosha namna hii. Nyosha namna hii. Kwa kweli mimi sijawahi kujitoa kidhabihu. Nyosha mkono namna hii. Safi sana. Safi sana. Sasa ninyi ambao hamjawahi kujitoa kidhabihu, sawa? Nitawapa kazi kanisani hapa. Sawa sawa. Halafu ndipo mtaona mambo yatakavyobadilika kwenye maisha yenu. Hiyo sadaka ilikuwa inasubiriwa sana na Mungu. Kila siku medhani ya kwamba sadaka ni ile ya mfukoni, eh? Unadhani sadaka ni ile ya mfukoni, si ndivyo? Lakini kuna sadaka nyingine. Ndio maana nikasema hakuna mtu ambaye hana kitu cha kutoa. Kila mtu ana kitu cha kufanya nini? Cha kutoa. Sasa hauna hela, unashindwa kutoa mwili wako. Mwili wako na wenyewe ni sadaka. Tena anasema ni dhabihu njema, ni sadaka njema, ni ibada njema mbele za Bwana. Sasa haleluya. Wale ambao hamjawahi kujitoa kidhabihu na mnatamani kujitoa kidhabihu, njooni, njooni. Njooni huku mbele. Njooni huku mbele. Wale ambao wasema mimi kwa kweli natamani kujitoa kidhabihu. Sasa natamani, niko tayari kujitoa kidhabihu. Nimelisikia neno, niko tayari kujitoa kidhabihu. Njoo. Njoo huku nikupe kazi. Nikupe kazi. Njoo. Njoo nikupe kazi. Njoo. Simuona eh? Jamani, hili hakuna neno la Mungu linalokujaga bure. Haleluya. Kila neno limemlenga mtu. Sasa hawa ni wale ambao hawajawahi kujitoa, hawajaridhika. Yamkini mnajitoa lakini hawajawahi kujitoa kidhabihu. Wewe kama wewe kanisani. Sawa sawa. Wewe kama wewe kanisani. Na Mungu ataenda kuwatumia. Mungu ataenda kuwatumia. Mungu ataenda kuwatumia. Hili ni kundi la kwanza ambalo lenyewe hapa kanisani halijawahi kujitoa kidhabihu. Sasa ninaomba niandikie majina. Naomba viongozi njooni mniandikie majina ya hawa watu. Halafu mimi nitawatumia. Sawa sawa. Mimi nitafanya nini? Nitawatumia. Nitakwambia wewe fanya hiki, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki. Nikikwambia fanya kitu fulani kwenye ufalme, jitoe kidhabihu. Haleluya. Utafanikiwa. Amen. Niandikie majina haraka haraka. Ngoja niangalie wale watu ambao majina yao naweza nisiyashikie haraka. Jina lako nani? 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 Pendo? Ah, Upendo Maro. Nani? Alexia. Alexia. Jackson. Jackson. Ah. Wote Jackson. Sawa. Ah, wewe nakujua. Nani? Beatrice nani? Beatrice Joseph. Wewe nione. Nani? Nani? Bertina. Martina. Haya, wewe? Nani? Register. Sawa. Hawa watu nitawapa kazi ya kujitoa kidhabihu. Sawa sawa, eh? Mfanyike kwamba na ninyi muonekane ni watumishi wa Mungu katika kazi ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Mungu katika kazi ya Bwana. Nikikuita njoo, kujitoa kidhabihu ni nini? Unaahirisha vyote, unaenda kwa Bwana. Kuna mtu mmoja anielewa? Niandikie majina wote. Wote tayari? Wote mmeandika? Amen. Umeandikwa jina eh? Haya, unaweza kaenda. Umeandikwa? Unaweza kaenda. Umeandikwa? Kila aliyeandikwa anaweza kaenda. Kama umeandikwa. Usiseme najua atakuwa ameniandika. Kama umeandikwa. Kama umeandikwa naenda. Haleluya. Umeona? Hao ni watu ambao wanatamani kujitoa kidhabihu kwa Bwana. Na tuanze kwamba kila ibada mwe mnahudhuria. Halafu nitakuwa nawapa kazi kila wakati. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Unajua nyumbani mwa Bwana zipo kazi, kila aina ya kazi, sawa? Unaweza ukapewa tu remote kwamba wewe ndio unawasha AC. Nao ni kazi, sawa sawa? Ehe. Sisi pia wale wanaochelewa kanisani ndio mnawakabidhi remote. Au unamkabidhi ufunguo wapi? Mwambie usipokuja ibada hamna. Ila kama hana hofu ya Mungu, ufunguo wa ziada. Anaweza sikanyage mwezi. Hallelujah. Amen. Hakikisha usiku wa leo unaamka kuomba. Hakikisha unaandika ajenda zako, unazilipia gharama. Mnanielewa nilichosema? Hakikisha unaziandika ajenda zako, unazilipia nini? Gharama. Hebu fungua nyuma ya notebook yako. Ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza. Umeuona ukurasa wa kwanza? Kwanza umeuona eh? Nyuma. Naomba wiki ijayo uniandikie ajenda zako huu. Sawa? Ukurasa wa kwanza nyuma. Sasa wewe umekuwa Mhindi, China. Unaandika mbele nyuma nyuma mbele. Ukurasa wa kwanza eh? Sawa. Na wewe andika mahali ulipoishia. Ukurasa wa kwanza mahali ulipoishia. Ukurasa wa kwanza ulipoishia. Hilo daftari lako kama vile, hebu tuone. Hebu daftari. Mbona notebook na daftari? Ah, hii sawa. Nijua hilo daftari ndio lenyewe. Nataka kusema sasa hili daftari, hilo ni daftari ambalo kama hilo hilo kule kwenye mifugo mimi ndo anaandika idadi ya mayai yaliyotagwa kwa siku. Wewe unakuja nalo daftari la namna hiyo. Josh, una daftari? Nyi wapiga vyombo mna notebook, mna daftari? Mnyosha daftari lenu, notebook zenu. Ah, sawa. Sawa. Asante. Wanabendi wote. Mpo wapi wanabendi? Nyosheni daftari zenu nizione kwanza. Beba daftari ambalo mtoto wako hawezi kimbia nalo akaenda nalo shule. Akajua ni la mathematics. Amina. Mungu awabariki sana. Mwambie jirani yako umejifunza nini? Ehe, anasemaje? Kuna watu mmeongea hadi nimeona mmeongea sana. Leta mic, muongee kwa mic. Kwa muda mlioongea yamkini mna vitu vingi. Sasa kama ulikuwa unapiga story nyingine. Ehe, umeelewa nini? Nyosha mkono. Sikia leo ulichelewa. Wewe Winnie hata sijawahi kusikia. Mpe mic Winnie.
Shalom washindi. Nimeelewa juu ya habari ya maisha ya kidhabihu kwamba maisha kwanza, dhabihu ni sadaka. Na hapo mwanzo hii sadaka ilikuwa inatolewa kwa njia ya kuchinja, lakini kwa sasa hivi ni tofauti. Sio kila sadaka ni dhabihu. Kwa sasa hivi kwenye maisha yetu tunapaswa kujitoa kidhabihu ili tuweze kufikia malengo yetu ama tunayoyataka kwenye maisha yetu. Unajitoaje kidhabihu? Aidha kwa kusoma neno, kuomba, kufunga, kukesha na vitu vya namna hiyo. Yeah. Shalom.
Safi sana. Una nondo. Ukikaa hivi kama hauna, zipo zimelala. Safi sana. Kuna kitu amekiongea hapa amenikumbusha kitu.
Watu wengi shida wanazopitia tofauti na juhudi wanazozifanya. Tumeelewana? Tumeelewana? Haya, naomba mwingine.
Shalom washindi. Kitu ambacho nimejifunza katika kujidhabihu ni kuyaacha yale yaliyo mazuri ambayo wewe unaona ni mazuri. Kwa mfano kama labda unapenda usingizi, unapenda vitu vizuri, mziki au nini, uviache hivyo vitu, ujidhabihu, ujitoe kwa Bwana, ufunge, uombe, usome neno, utafakari neno. Na ukawa unatufundisha kwamba ukiona mwanajeshi amevaa combat ni mfano, kwamba mfano wa mwanajeshi, usije ukaona zile combat kwamba amezipata hivi hivi. Kuzipata combat lazima amejitoa gharama, amepita sehemu ngumu, amevuka vikwazo, amepita sehemu mbalimbali, sehemu ngumu ngumu kuweza kufika kwa mwanajeshi. Kwa maana sisi ukitaka kuwa wanajeshi wa Yesu, lazima na sisi tujitoe sadaka kwa ajili ya kuweza kupata yale zile nguvu za Mungu. Kwa mfano hizo wewe unataka kuziona nguvu za Mungu, kwamba unaona mtu anawezaje kumfungua mtu au unaweza kuondoaje hizo vikwazo ambavyo vimekushika katika maisha yako. Uwe na nguvu za Mungu, lazima ujitoe dhabihu. Kwa mfano labda umetoka hapa kama baba unajitoa mfano kwamba hata jana ratiba yako ilikuwa ni ngumu sana, lakini kwa sababu umesimama na unahitaji kukamilisha kile kitu ambacho kiko mbele yako, lazima kuna vitu vingine unaviacha. Unaacha usingizi huku unautaka, una familia yako, una ratiba mbalimbali, lakini lazima kile kitu uweze kufanyaje kukamilisha. Kwa hiyo lazima tukubali kujidhabihu. Kujidhabihu ni kuacha vile vitu vizuri. Mfano umelala saa 7 lakini unatakiwa saa 10 kuwahi kwenda kanisani. Umelala masaa 2 au saa 1, unatakiwa kuamka kuwahi kanisani. Kwa vitu kama hivyo. Shalom washindi.
Safi sana. Umesikia nondo hizo? Umesikia hizo nondo? Yaani amesemaje, kama umelala saa 8, kuamka saa 9 lazima ujitoe kidhabihu. Sawa sawa. Kwa sababu lazima kutakuwa kuna namna ya struggling, kuna struggles, yani mapigano kati ya mwili na nini na hali unayotaka kwenda kuifanya, mwili unapambana. Safi sana. Mwingine?
Yesu asifiwe washindi. Kwa habari ya dhabihu nimeelewa kwamba kile unachokipanga kitokee kwenye maisha yako ni lazima kiendane namna unavyojitoa kidhabihu. Ukiwa na maono makubwa ambayo unataka yatokee, ni lazima ulipe gharama kubwa kwenye maisha yako. Ukatolea kwa habari ya Yesu, ukasema ni kwa nini Yesu alitolewa sadaka? Kwa nini visitolewe viumbe vingine? Ukasema kwamba mbinguni kulikuwako kuna viumbe vingi sana ambavyo vingeweza kutolewa kama sadaka, lakini ni kwa nini alitolewa Yesu? Ukasema alitolewa Yesu kama sadaka kwa sababu viumbe vilivyokuwa mbinguni havikuweza kutosha kuwa sadaka ya ukombozi wa wanadamu. Hivyo ilibidi kikao mbinguni kifanyike, ndio kikaamua kimtoe Yesu. Yesu hakuwa sehemu ya vile viumbe vya mbinguni, bali Yesu yeye alikuwa ni Mungu, ili kuweza kulipa, ili kuweza kutolewa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Kwa kuwa binadamu alikuwa na thamani kwa Mungu, ndio maana kiti cha enzi chenyewe kiliamua kitoe sadaka, ambaye ni Yesu Kristo, ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Safi sana, safi sana. Nondo hizo, safi sana. Mpe hapo.
Shalom washindi. Mi nilichojifunza, baba umesema kujidhabihu inahusisha kuutesa mwili, kukubali kuutesa mwili uendane na ratiba za kiroho. Na kati ya kitu kikubwa ambacho nimejifunza leo ni ishu ya kuwa na mipango mikubwa, yaani mipango mingi, alafu unajidhabihu kiwango kidogo. Mtu unakuwa na maono makubwa lakini haujidhabihu. Tunaishia kuwa wale watu wa kujiambatanisha. Najiambatanisha na gari kama ya baba, lakini je, unafanya ratiba kama za baba au unaendana na ratiba hizo ili kupata hicho kitu? Kwa tunaishia kuwa wale watu ambao umesema mimi huyu Mungu huyu atanipa hiki, alafu saa 2 umelala, alafu unaamka saa 4. Yaani tumekuwa watu ambao tunataka vitu vikubwa lakini ratiba zetu hazilingani kabisa na vitu ambavyo tunavitaka. Amen.
Safi kabisa. Umeelewa hiyo maneno? Nondo, safi kabisa. Unataka vitu vikubwa lakini ratiba ni ndogo. Yaani unakuja kanisani unatamani kama mambo yaende haraka haraka tu tuondoke, lakini ukiangalia mzigo uliobeba unauliza huyu mtu si angelala hapa hapa wakati wenzetu tunaondoka. Yaani aliyoyabeba ilibidi tumpishe. Sasa wakati tunaondoka kwa mapito yake ilibidi tumwache hapa hapa, lakini unakuta yani muda wote ndio jamani, sasa jamani wameabudu sana, wamehubiri sana, yani kila kitu natamani kama tuondoke hivi, lakini mzigo ulionao hata wenzako tunakuonea huruma. Unajua huyu mtu haipo tayari kujidhabihu. Safi sana. Mwingine?
Shalom washindi. Mimi katika somo la leo nilichoweza kujifunza katika maisha ya kujigharimu, nimejifunza vitu vingi sana, na hata wakati naendelea kutafakari hapa, Roho Mtakatifu kanipitisha baadhi ya watu wake ambao aliwatumia. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo kwa historia ya Ibrahimu alipoambiwa atoke katika familia yake na kwenda mpaka mahali ambapo Mungu atakapompatia hiyo nchi. Kuwa tu mtii kwa Ibrahimu kule ni kujigharimu, kwa sababu huwezi ukawa mtii pasipo kujua huyu aliyekutuma ni nani. Kwa hiyo yeye kuwa mtii kwake na aliweza kujigharimu. Iko cha kwanza. Kitu cha pili ambacho nilichojifunza pia kutoka kwa huyo huyo Ibrahimu alipoambiwa na Mungu kwamba nitolee mwanao wa pekee katika mlima ambao aliambiwa na Mungu, na haikuwa safari ya siku moja. Kwa mtu mwingine wa kawaida kwa sasa hivi angeweza tu kuamua kwenda sehemu yoyote, lakini aliamua kujigharimu kufunga safari kutoka nyumbani kwake mpaka mahali alipoweza kufikishwa pale, na hakuwa na sadaka yoyote. Wote hiyo habari mnaifahamu. Alimwambia mtoe mwanawe wa pekee. Kwa hiyo kumtoa tu mwanawe wa pekee kama sadaka ni gharama ambayo imembidi aweze kuingia, na aliingia gharama ya kwanza kufunga safari, akaingia gharama ya pili kumtoa mwanae wa pekee ambaye alipewa katika uzee wake. Mungu ndipo alipoweza kumwambia katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha. Hapa tunaona pasipo kujigharimu, si tu kutoa miili yetu, hata kuwa watii wa sauti ya Mungu ni kujigharimu. Kwa hiyo wengi tunakimbilia tu ile mistari ya chini kusoma kwamba kukubariki nitakubariki, kama kuzidisha nitakukuzidisha, lakini tunaziepuka gharama kama hizo. Unaweza ukaambiwa toka hapa kaonane na baba mlima wa maombi, lakini unasema hapana, mimi nitaenda kuonana na baba tu kanisani. Unaepusha baraka nyingi za Mungu ambazo itakiwa akuweze kukubariki kule mlimani, get the money. Wewe unalazimisha ubarikiwe hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini tukimsoma Ibrahim, alibarikiwa kwa vingi, kwa unono mwingi, kwa utajiri mwingi, kwa sababu ya gharama ambayo aliyoingia kutoka nyumbani mpaka kwenda mlimani, pia kutoa sadaka yake ya mtoto wake wa pekee. Tukisoma kitabu kiko cha Mwanzo pia nimeweza kutafakari tena kwa Yusufu ambaye alikuwa ameoteshwa ndoto nyingi ambapo alikuwa akiwaambia ndugu zake. Gharama ambayo kwa Yusufu niliona katika nyumba ya Potifa alipoweza kusingiziwa kesi ya kubaka. Angekuwa mtu mwingine angeweza kujitetea, lakini Yusufu aliamua kuingia gharama ya fedhea, aibu na hata kukaa katika kifungo akitazamia ndoto. Watu wengi tuna ndoto kama vijana, lakini tunashindwa kuweza kuingia gharama juu ya zile ndoto ambazo tunazo, ndoto binafsi na zile ndoto za Mungu ambazo ameweka ndani yetu. Unaweza ukawa unasemeshwa kitu ya kwamba anza na huo mtaji hata wa 500,000 tu, lakini unasema huu mtaji hautoshi, nahitaji zaidi ya hii 500,000. Unasikia kabisa unasemeshwa fanya hicho kitu, fanya, lakini unasema hapana, huu mtaji ni mdogo. Unakuwa mkaidi na unashindwa kuingia gharama ya kile kidogo ulichonacho ili uweze kupata kikubwa. Vijana wengi sana tunakwama kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Kwa vitu vidogo tu ambavyo vingeweza kutupigisha hatua kubwa ya kimaisha, tunatazamia kuwa na vitu vingi. Shalom washindi. Viko ukisoma vizuri Biblia kuna vitu vingi sana na kuna watumishi wa Mungu wengi sana wameingia gharama, lakini ukisoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu anaweza akakufunulia hayo na akakuonesha hayo. Tukisoma hata kwa Paulo ambaye alikuwa mtu ambaye aliuza sana kanisa la Mungu, tuliona aliingia gharama nyingi sana mpaka kuwafikia makanisa mbalimbali, mpaka ilifika hatua akasema, Mungu nisaidie unitoe mwiba huu, kwa maana kwa hali aliyokuwa anaipitia, lakini alimwambia neema yangu ya kutosha. Hivyo aendelee kukaa katika gharama ile ile, na zile gharama zililipa kwa sababu aliliuzi sana kanisa la Mungu. Asante.
Umeona nondo hizo eh? Watu wamekaa na nondo, yaani mtu amekaa na nondo, amekaa na nyundo na msumari. Haleluya. Tayari kugongelea. Amegonga nondo za kutosha. Ukimwambia mtu njoo mlima wa maombi, anaona niliposema nitakuwa naonana na watu hapa Alhamisi, walishangilia, yeah! Lakini neema ya hapa huwezi linganisha na ya mlima. Hata siku moja. Yaani nguvu utakayotumia hapa kufanya jambo unalolitaka ni tofauti na ya kule. Tofauti kabisa. Kule ni neema tofauti. Yaani vitu vili tofauti. Sawa sawa. Lakini lazima ulipe gharama kwa sababu sio jirani. Ni mbali. Lakini kama unaenda India kwa ajili ya matibabu, mlima hapo ni mbali. Ukilipa gharama, tujifunze kulipa gharama. Kaongea vitu vingi vizuri kwamba kulipa gharama, maono yako lazima uyalipie nini? Gharama. Safi sana, umefanya vizuri sana Meshaki. Mwingine?
Ili somo jamani ni la kwangu. Ili somo alolisema baba leo ni la kwangu. Nimejifunza alichofundisha baba katika somo la kujidhabihu. Ni la kwangu kwanza, nasema ni la kwangu. Siku ya Jumapili nilipotoka hapa, nimepanda tu pikipiki naelekea kazini. Kuna ule mtumishi ule kaka ule rasta yule. Nikasikia kwamba nimnunulie Biblia nimletee. Ile yani ninunue Biblia nimletee. Nikaanza kujiuliza, Mungu, mimi nanunua Biblia. Moyoni nasema au nimpe Biblia yangu. Nikasikia hapana. Nataka mpya. Nimeondoka nimefika kazini. Sikumwambia chochote Shemasi hapa Felix ambaye ni bosi wangu. Ila Jumatatu nikamwambia nimesikia hivi na hivi na hivi. Akaniambia sawa fanya. Jumanne jioni, imefika ile jioni, mimi nilikuwa nalia, ile hakujua nalia kwa sababu gani. Na akaniuliza kwa nini unalia? Moyo unaniambia nilete Biblia Jumatano nimletee. Nikiangalia pesa sina. Na ninawaza pesa nitaipata wapi? Jumanne ile asubuhi kwanza alfajiri nilivyoamka, nikawaza nikasema sawa, ila ile Jumanne nikafungua ile saa 11 anza siku na Bwana, ukawa bado hujatuma. Muda naoga natoka bafuni, nikatajua mpaka kiwango cha Biblia ambayo natakiwa kununua, pesa ya kununua ile Biblia sina. Nawaza, na kuna changamoto ambayo nilikuwa naipitia kwenye familia. Nawaza. Ila ile Jumanne jioni kuna dada akaniletea pesa. Jana ndio Jumanne akaniletea pesa. Nikaenda kuchukua ile Biblia. Nilipofika kwenye Biblia, Mungu anisamehe. Nilipoanza kutajua bei za Biblia, nikasema afadhali ya bei ndogo. Chichi inayobaki itanisaidia. Nikasikia wewe maelekezo. Nikamwambia maelekezo. Baada ile nampa pesa yule anayeuza Biblia, nikamwambia maelekezo. Ananiambia dada unasemaje?
Hii Biblia hii, na ilikuwa moja tu, na ndio hiyo hiyo. Nikamwambia hii Biblia hii ndo ambayo nipe hii. Kweli nilivyochukua ile Biblia nimepata amani. Na ile changamoto nilikuwa naipitia leo asubuhi suluhisho limetokea. Namshukuru Mungu.
Umejidhabihu. Ushamfikishia rasta?
Nimeshamfikishia.
Bwana we, rasta amefikiwa. Kafikiwa na Bwana. Hongera sana kwa kuitii sauti ya Bwana.
Kwa hiyo Ili somo la kujidhabihu, namtukuza Mungu na ninamshangilia Mungu. Ile changamoto ilikuwa ikinitesa mpaka nikawa nalia. Nilionana pia siku nilikutana na mzee wa kanisa hapa Vincent, akaniuliza, mimi sikuongea chochote na wala sikuambia chochote, ila Mungu amefanya kwa upande wangu.
Haleluya. Jamani, mmemuelewa vizuri alichoongea? Yaani dhabihu iko hivi. Watu wengi wanatoa sadaka hizo kutoa hizo, lakini unaweza ukashangaa mwaka mzima hujatoa. Kwa sababu gani? Sadaka uliyoitoa, anasema ile sadaka lazima iuguse moyo. Sawa sawa? Anasema mahali hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapokuwapo. Yaani lazima itokee kwenye moyo, yani utoe kitu mpaka moyo wako uguswe, yani useme leo nimetoa. Lakini wengi huwa wanakuja kutoa lakini hawajahesabika kama wanatoa, sababu anatoa kitu ambacho yaani sio dhabihu, yani sio kitu cha kuteketeza kinachoteketeza humo ndani. Akija anatoa, akifika pale amesahau. Unakuta hela aliyoitoa kwa Mungu na hela anayompa mtu zawadi, ya zawadi ni kubwa kwa mtu kuliko ilienda kwa Mungu. Yaani kuna michanganyo, anajichanganya changanya, anaondoka, anakuja yuko salama, anarudi na kesi kibao kwa Mungu. Kama vile ambavyo Kain na Habel wote walienda kwa madhabahuni kwa Bwana, walikuja kanisani kama hivi. Mwingine amerudi na laana, mwingine amerudi na nini? Na baraka. Mwingine anajidhabihu sadaka, kujidhabihu. Akitoa, yani anaitoa sadaka ambayo hata moyo unasema nimetoa. Lakini mwingine anatoa, yani anatoa, yani amesha, yani hata anapotoa yani sio kitu, hakigusi huko ndani. Hakigusi huko ndani. Sasa hii ambayo anaielezea hapa, hii ndio dhabihu yenyewe. Yaani hadi unapoenda kununua unajiuliza mara tatu tatu, ni ukweli natoa ama sitoi? Hiyo ndio dhabihu. Unaambiwa hivi, hapa naambiwa nitoe kitu fulani pale kanisani, ama naambiwa nitoe kitu fulani. Yaani huko ndani unasemeshwa ambako kunatetemeka hivi, ujue hiyo ndio dhabihu. Kuna mtu mmoja alikuja, nilishindwa, nilitaka nimbariki. Mungu akasema kaa kimya. Kaa kimya. Alikuja akasema hivi, naleta, ilikuwa ni partners. Akajiandikisha akasema nitakuwa partner wako. Hapo akaja akasema shika shilingi 12,000. Kata mwaka mzima. Kata mwaka. Sasa nataka kumbariki, Mungu akamwambia kaa kimya. Nataka kumbariki, Mungu akasema kaa kimya. Nini maana yake? Anataka awepo kwenye list ya partners, lakini hajajitoa kidhabihu. Sadaka lazima iguse moyo. Kama uliahidi partner mwezi wa kwanza nitatoa 1,000, mwezi wa pili ukipata 10,000 usitoe tena 1,000, itakuwa sio tena sehemu ya baraka. Lazima kila kitu kiguse moyo. Ndio maana hatupati vitu vikubwa, kwa sababu tumevibana vikubwa. Tunavyovitoa sio vile ambavyo vinatoka moyoni. Unatoa sadaka, yani umetoa yani kiasi kwamba huikumbuki hata unatoka, yani wala haikumi. Sadaka lazima igonge moyo. Hiyo ndio sadaka.
Hili somo mimi nimejifunza vitu vikubwa zaidi, kwa sababu nikiangalia ili Warumi nikitafakari, ambako Mtume Paulo alikuwa akiwaambia kanisa la Warumi, akikazana kuambia ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza Mungu.
Maana hiyo ndio ibada yenye maana. Sasa kitu ambacho nimekitafakari hapo, kumbe Mungu naweza nikaja hata na fedha, bado kuna kitu anakitaka kwangu, kuutoa sana mwili wangu, moyo wangu. Na nikaja nikatafakari na neno la Daudi wakati analia toba ile, akisema dhabihu iliyo safi ni moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka ndio Mungu anautazama. Kwa hiyo kitu nilichoendelea kujifunza, kumbe Mungu vile anavyoutazama moyo, nikaamua kuutoa, nikawa na unyenyekevu sana. Yaani moyo uliopondeka ni ule ambao umeshuka. Hiyo tayari ni dhabihu mbele za Mungu. Mfano kama hapa umesema Jumamosi viongozi wote tuwepo kule. Ni kweli ratiba nilionao tunaenda kazini, lakini mimi toka wiki hii nimeanza kusema nipigana nipiganavyo lazima niwepo Jumamosi. Kwa hiyo nikawa nimeshauandaa mwili wangu, moyo wangu kuhakikisha na kuwepo kule, kwa sababu nimeuzabiu mwili wangu siku zote kupenda kuwepo madhabahuni. Maana hata kazi nilimwambia Mungu unipe kazi ambayo itanipa kuendelea kuwepo madhabahuni. Kwa hiyo umezidi kuniongezea kitu cha maana. Amen.
Hallelujah. Hivi naomba niulize swali. Dhabihu ni kitu unachokipenda? Kujidhabihu ni kitu kile unachokipenda ndio unakitoa? Dhabihu ina sifa gani? Mmoja nieleze. Naomba mic tusikie ofisi kuu hapa. Naona watu bariki leo. Kwa mfano dhabihu inaweza ikawa na sifa gani? Yaani wewe unavyoona dhabihu ina sifa gani? Mpe CCP hapa. Lazima protocol izingatiwe.
Shalom kanisa. Baba, mi kwa uelewa wangu dhabihu ni kile ambacho kinachogusa moyo wako, yaani kile ambacho unakitoa kwa upendo, yani mbele za Mungu. Kwa Mungu, hiki kitu umenipa, sijakipata kwa nguvu zangu, nimekipata kwa neema yako. Na ninapokutolea nakitoa kile kitu ambacho mimi naona nina furaha kwamba hiki namtolea Mungu wangu na ninajua hiki ni cha thamani mbele za Mungu. Au natoa kile kitu ambacho wewe nakiona ni cha thamani. Labda niseme mfano, mimi niliweka ahadi nikasema kwamba nitakapokamilisha nyumba, au sio, ya kwangu nzuri, ninatamani nipate kitu ambacho nitamtolea Mungu sawa sawa na thamani ya nyumba yangu. Yaani kama ahadi niliweka. Kwa hiyo kwa mimi nimeona kitu kama kile kwangu mimi ni cha thamani kubwa ambacho kinaugusa zaidi moyo wangu, na naona kabisa hichi ninakitoa kwa sababu ninampenda Mungu wangu. Kwa hiyo kile ni chenye thamani ndo kinatakiwa mbele za Mungu.
Sawa.
Sio kile kidogo chenye thamani ndogo, chenye thamani kubwa ambacho kwa uwezo wako na kina thamani kubwa.
Amen. Mmesikia? Kile chenye thamani kubwa ndio dhabihu kwa Bwana, cha kuteketezwa. Enzi hizo ilikuwa ni wanyama, ndio ilikuwa ni dhabihu inayohusisha na masuala slot ya kukata wanyama, sawa sawa. Lakini sasa hivi dhabihu ni kile ambacho ndani huko unapigana nacho, ndani huko yani unatoa ambako unaona roho na yenyewe kama inataka kutoka. Haleluya. Hiyo ndio dhabihu umemtolea Bwana. Au kama unafanya kitu kama ni mwili, unafanya kwenye kitu kile ambacho yani unajua kabisa yani hapa najigharimu, lakini unasema kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kuna mahali unaweza ukajipa excuse, ukajipa nani udhuru, lakini unasema no, hii inaamka kwa ajili ya Bwana. Hiyo ndio inaitwa dhabihu. The best you can give. Haleluya. Mwambie jirani yako una kitu bora cha kumpa Mungu. Mwambie tena. Na ndio maana nilikataza wimbo ule uliokuwa naimba kwamba hatuna cha kukupa ila mioyo tu. Nikaambia jamani, hauna zawadi. You have the best. Unaweza ukajitoa kidhabihu ukaenda sehemu, ukafanya kitu fulani. Haleluya. Unacho kitu Mungu akikupa unacho. Haleluya. Mmewasikia wote, si ndivyo? Bwana awatie nguvu. Naweza tukasimama sasa.